Ya siku huwa tunazungumzia pia shughuli nyingine ambazo zinaendelea moja kwa moja, na kama unavyofahamu mtazamaji, tunaelekea katika msimu wa Krismasi. Kwa hivyo nakupeleka kando kidogo na mazungumzo yetu kwa angalau kwa dakika chache tu, na ni kwamba kampuni ya Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services imeanza rasmi ziara ya wiki 5 kote nchini almaarufu Safaricom Sambaza Furaha, kusherehekea miaka 24 tangu ilipoanza kutoa huduma zake humu nchini. Siku ya Jumatatu msafara huu unazuru eneo la Narok kisha kuelekea Mulot, Longisa, Bomet, Silibwet, Kapkwen, Chebole na Kaplong. Tunaungana naye mwanahabari wetu Willy Lusigi atupashe mengi zaidi kuhusiana na yale yanayoendelea katika msafara huu ambao unahusisha kampuni ya Safaricom na Royal Media Services. Willy.
Naam, asante sana. Tuko mbashara katika kaunti ya Narok ambapo kwa ushirikiano na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom, Royal Media wanazuru kaunti hii ya Narok ikiwa ni siku ya kwanza ya msururu wa safari ambayo itakuwa inachukua majuma 5, ambapo kampuni ya teknolojia ya Safaricom itakuwa inazuru kaunti mbalimbali kote nchini kuweza kusambaza furaha kwa wateja wake msimu huu wa Krismasi, na pia ikiwa miaka 24 tangu kampuni hiyo kuweza kuanzisha huduma zake nchini, ikikumbuka kwamba ilianza kutekeleza majukumu yake hapa nchini tarehe 23 mwezi Oktoba mwaka 2000. Kwa hivyo wanasherehekea miaka 24 ya utendakazi wao. Kando na hayo pia wanawatunuku wateja wao ambao ni msimu wa Krismasi, kama nilivyosema ni kipindi cha kuweza kusambaza furaha. Kwa hivyo nyuma yangu ni lori pamoja na wateja pamoja na wahudumu wa Safaricom ambao wameweza kufika hapa katika kaunti ya Narok kuweza kuwafahamisha wateja wao ni kipi ambacho wanafanya, huduma gani ambazo wanatoa, na pia kuweza kuwatunuku kipindi hiki ambacho ni kipindi cha Krismasi. Na siku zote situandikia mate ilhali wino upo. Niko na baadhi ya wateja ambao wameweza kufika hapa kuweza kujishindia. Labda tuanze na jina lako, wewe umeweza kujishindia nini?
Nimeweza kujishindia credit ya shilingi 50 na na furaha mpwito mpwito kwa Safaricom kwa kutusambazia Krisi. Tunamshukuru sana Safaricom na waendelee na moyo huo. Tuna furaha raha tele. Sisi kama wakaaji wa Narok tuna mpwito mpwito, ni furaha usio na kipimo. Tunasema ni asanti, wazidi kuwa na huo furaha, wasambaze katika kaunti nyingine na katika kila wakati, isiwe Krisi peke yake, maana service za Safaricom ni nzuri na twazipenda sana.
Kando na kujishindia airtime, labda kuna wengine ambao wameweza kujishindia vitu tofauti.
Kweli kabisa, kuna waliojishindia chakula, waliojishindia ma t-shirt, yani wamesambaza furaha kwa njia mbalimbali. Kuna waliopata vitu vingi ambavyo yani twashindwa kuzieleza hapa. Tuko na furaha sana, twashukuru sana.
Labda ujumbe wako kwa Wakenya kipindi hiki cha Krismasi?
Kipindi hichi cha Krismasi tunasema tushikamane, tueneze furaha, tueneze amani na tueneze upendo.
Asante sana. Wacha tuzungumze na huyu bingwa ambaye ni mwakilishi wa Safaricom. Wewe ni mwakilishi wa Safaricom hapa, tufahamishe jina, labda jukumu lako ni lipi? Leo umeanzia hapa Narok na labda mtakuwa mnazuru maeneo gani mengine?
Hamjambo, jina langu ni Justus Rotich, mimi ni Territory Business Lead wa kampuni ya Safaricom. Leo tuko hapa kama tumeungana na Royal Media Services, Radio Citizen na Chamgei tukisambaza furaha na Safaricom hii Krisi. Hii ni mpango wetu wa kuendeleza, tunasherehekea miaka 25, 24 tangu Safaricom ilipoanza kazi, kampuni ya Safaricom ilipoanza kazi Kenya. So leo tunasherehekea na wateja wetu, tunawapa shukrani kwa kuwa wamekaa nasi hizo miaka 24, na leo tuko hapa kuwapatia mapochopocho ya Krismasi. Ile vitu ambayo tuko nazo ya Krismasi ni kama vyakula, airtime, tuko na pia mbuzi ambayo tutapeana, na tutatembea kuanzia hapa Narok, tutatembea Rift Valley mzima kuanzia Narok tuende Bomet, tuende Kericho, tuende Nandi, Eldoret mpaka tumalizie Nakuru. Na tungependa kusherehekea na tushukuru wateja wetu kwa kukaa nasi na tunawahimiza waendelee kukaa nasi, na tunajua uchumi imekuwa mbaya, ndio maana tunasema leo pia Safaricom tuwapatie kitu kidogo kama hiyo chakula kidogo, kama credit, ndio at least tuwapunguzie hiyo uchumi vile uchumi imewafinya kidogo.
Kwa manufaa ya mtazamaji wetu, labda utuambie leo mkitoka hapa mjini Narok mtakuwa mnaenda maeneo gani mengine?
Sasa tukitoka hapa Narok tutaelekea mji wa Ololunga, tuelekee Mulot, tufike Longisa, tuende Bomet, tuende Silibwet, tuende Kapkwen, Chebole, kisha tumalizie siku ya leo Kaplong.
Kabla nimrudishie Nimrod usukani, umetaja Mulot. Mulot imekuwa na historia kwa muda mrefu ya watu kupunjwa hela kupitia mitandao ya mawasiliano. Labda ni ujumbe gani mtakuwa mnatoa mnapofika pale Mulot?
Kwa kweli Mulot imejulikana kwa kuwa ni eneo ambalo mambo ya fraud, wale watu wanaitwa swappers wamekuwa wengi huko, na tungependa kuwahimiza kwamba hii mambo ya ku fraud watu ama kuswap watu hailipi. Tunaweza kufanya mambo mengine ambayo tunaweza tupatia mapato yetu isipokuwa tu mambo ya fraud. Najua serikali iko na mipango, lakini pia tunawahimiza tuweze kufanya ile kazi ambayo inalipa vizuri na sio mambo ya fraud. Na pia wateja pia wengine, najua pia wengine wa Mulot sio wote wanafanya hiyo mambo, na tunasema tunawaelimisha pia wajiulize sasa ile kabla hujatuma pesa ujiulize kweli ni unatumia ule mtu ambaye umefanya biashara na yeye, ama kwa mfano kama umepigiwa simu ujiulize ni kweli ni Safaricom inakupigia simu kweli ama ni swapa anakupigia simu. So tunapenda kuhimiza wateja wetu, ile simu ya Safaricom inapiga tu simu ni 0722 000000. Hiyo ndio tu namba ambayo inatoka Safaricom ya wakati tunakuuliza kitu ama wakati tunataka kureverse pesa, hiyo ndio simu peke yake tunapiga nayo. Na wakati umeibiwa pia ama umetuma pesa ya kimakosa, unatuma hiyo message kwa nambari 456 456, unatuma hiyo transaction ndio uweze pesa yako ikuwe reversed. Yes. Na kwa wale agents wetu pia, kama customer ametuma pesa kwa wrong, ametoa pesa kwa wrong agent, Safaricom itapiga tu simu kwa ile nambari ya agent. Hatupigi kwa nambari ya personal number, na hatutumi mtu akuje kwako akuambia ati customer care wanakupigia simu. Tunapiga simu direct.
Ujumbe wako kwa wale wateja wenyu ambako wako njiani, ambako tutakuwa tunapitia leo, wajitokeze kwa wingi.
Tunaomba wateja wetu pia wajitokeze zile maeneo ambazo nimesema tutapitia, watokezee hapo waweze kupata zile zawadi za Krismasi ambazo kama Safaricom na Royal Media tumeandaa, ndio tuweze kuwapea wazipokee wakati tunapoelekea. Na pia wakuwe tayari kusherekea na sisi, wafurahie. Tunajua Krismasi ni wakati wa kufurahia. Sasa tunaomba pia wakuje tufurahie pamoja, tu dance na wao pamoja, alafu wakitoka wapate credit, wapate kitu ya kwenda sukari ya kwenda kupika chai ama mafuta. Tunawaambia karibu sana.
Asante sana bingwa. Kwa hivyo ulivyoweza kufahamu mtazamaji wetu ni kwamba hii ni ziara ya kampuni ya teknolojia Safaricom ambapo inazuru maeneo mbalimbali kote nchini, kaunti zote, na ambapo ni ziara itakayochukua majuma matano, lakini wameweza kung'oa nanga hapa katika kaunti ya Narok ambapo umefahamishwa kwamba tutakuwa nazuru maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la Mulot ambalo liko njiani tukielekea maeneo ya Bomet. Kwa hivyo Nimrod na watazamaji wetu, kama walivyosema niliowahoji kwamba ni kipindi cha msimu wa Krismasi na Safaricom itakuwa inasambaza furaha kote nchini. Kwa hivyo wasubiri tutakapokuwa tunafika maeneo ambayo yaliyo karibu na kwao.